Ni Ijumaa ya Novemba 19 mwaka 2021. Mkuu wa wilaya ya Magu ndugu Salum Kalli, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ameiongoza kamati ya usimamizi wa ujenzi wa miradi wa vyumba 123 vinavyoendelea kujengwa katika shule za serikali, shule 26 katika wilaya ya Magu. Mheshimiwa Salum Kalli akiwa amefuatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Magu Moza Ali pamoja na katibu tawala wa wilaya ya Magu Mheshimiwa Meno Rufunyon. DC Kalli ameongoza wajumbe hao pamoja na kaimu afisa elimu sekondari wilaya ya Magu Bi Sumai Said. DC Kalli amefikia shule zote 26, kazi ambayo imetumia takriban masaa 13 kuhakikisha amefika katika kila shule ambayo imetengewa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Mkuu wa wilaya ya Magu ambaye amejipambanua katika uchapakazi na uwajibikaji usiotiliwa shaka yoyote ile, ameendelea kutoa maelekezo na kusisitiza kwa wasimamizi wote na kamati za usimamizi wa ujenzi wa miradi hiyo kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakamilika kwa wakati kama ilivyoelekezwa na serikali ifikapo Disemba 15 mwaka 2021. Aidha, mkuu wa wilaya ya Magu pamoja na mambo mengine ametumia muda wote huo kuwahamasisha na kuwafikia wajumbe wa kamati. Pamoja na mambo mengine, kazi hii ilienda pamoja na kushiriki shughuli zingine, lakini kuna wakati ililazimu mambo mengine kwenda mpaka usiku wa manane. Hii ndiyo namna bora ya kiongozi ambaye amejipambanua kushiriki nguvu kazi, lakini pia bado ameendelea kusimama na wananchi wake kuhakikisha miradi hiyo inatatua kero iliyoko katika jamii yetu. Mheshimiwa Kalli pia pamoja na mambo mengine ametembelea kituo cha afya kinachojengwa katika kijiji cha Shishani, lakini kazi ilienda mpaka usiku. Hapa ukisikia zege hailali ni kwa DC Kalli wa Magu.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, ambayo leo ni siku ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 11 2021. Hapa nilipo niko shule ya sekondari Magu, lakini hapa pembeni yangu kuna misingi ambayo tayari imeshajengwa, iko karibu misingi 6, na kwa kweli kazi ni nzuri, na pembeni yangu niko na fundi. Na leo tangu asubuhi tumeendelea kupita katika misingi kwa maana ya madarasa 123 tulioletewa fedha na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujenga madarasa 123 kwa fedha Tanzania shillings bilioni 2 milioni 460. Lakini leo tumefikia hapa, iko misingi imeshajengwa zaidi ya 82. Baadhi ya wa walimu wakuu, lakini pamoja na maloko fundi kwa maana ya mainjinia, bado pia ndio wako kwenye hatua za kuanza kumwaga jamvi. Na mimi nieleze tu nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tarehe 15 mwezi wa 12 tuwe tumemaliza kazi ya kujenga madarasa pamoja na madawati. Kila darasa linakuwa na madawati 40 mapya yanayoendana na madarasa ambayo tumeyajenga mapya. Na kwa wilaya yangu ya Magu naelekeza kwa wale wote wakuu wa shule, watendaji wa kata, kamati za ujenzi ambao bado hawajamwaga jamvi na wale ambao bado walikuwa wanasuasua hawajajipanga. Nimeona shule mbili katika shule zote 26 nilizopita. Ninaelekeza ifikapo Jumatatu tarehe 22 madarasa yote hayo yamekamilika kumwagwa jamvi na kuta zianze kupandishwa ili tumalize kazi hii kwa wakati. Na kwa shule hii ya Magu Sekondari nina imani kwamba mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 kazi itakuwa imekamilika kwa kila kitu. Na kwa fundi huyu ambaye niko naye hapa, iwe ni mfano wa kuigwa katika shule zote 26, maana kuna shule na madarasa 10, kuna shule na madarasa 8, kuna shule na madarasa 6 kama hapa, kuna shule na madarasa 2, kuna shule na madarasa 3. Nataka madarasa haya kupitia mkurugenzi wa halmashauri na kamati nzima ya ujenzi, madarasa yakamilike Kabla ya tarehe 15 mwezi wa 12 tusubiri wanafunzi waje waingie. Wanapoingia Januari, kila kitu kimekaa vizuri, tumalize, kwa sababu ni heshima kubwa, heshima nzuri tuliopewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tungejenga lini madarasa 123? Lakini leo tunayajenga kwa wakati. Fedha ipo, hakuna mtu anayesema anatafuta hela. Hela tunayo na fedha imeingia kwa wakuu wa shule wote. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba hela imechelewa. Kazi ni maamuzi mara moja, kamati ya ununuzi, taratibu zile zile ambazo zinafuatwa na wengine ambao wamekwenda na kasi kubwa, basi taratibu zile zifuatwe kote. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mazuri kutuletea fedha, lakini pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani. Kama unaye rais mwenye maono makubwa mazuri namna hii, manake ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri kwa 100%. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuletea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, kutuletea fedha. Hapa leo tunajenga madarasa. Sisi kwetu tuna kituo cha afya tumetoa milioni 250. Tumeona kituo cha afya wanapandisha kuta. Ndani ya miezi miwili ijayo kituo cha afya kitakuwa kimekamilika. Rai yangu walimu wakuu wote shule 26 za sekondari za serikali, hakikisheni Jumatatu misingi imekamilika kujengwa na tayari tuwe tunapandisha kuta, na ndani ya siku 5 zijazo tuwe tumemaliza maboma. Sisi kazi yetu ni kupaua na mwishowe tunamaliza kabla ya tarehe 15 Disemba. Ninawashukuru sana hawa wanaokazana na kufanya kazi nzuri. Hongereni sana injinia.
Naitwa Moza Ali Abdalla, katibu wa CCM wa wilaya ya Magu. Mungu kwa siku ya leo kwa kuweza kutembelea wilaya yote ya Magu kuangalia ujenzi wa vyumba vya madarasa ambavyo ni 123. Kwa kweli maeneo mengi tuliyopita tumekuta maendeleo ni mazuri. Maeneo machache ambayo bado hawajamwaga lile jamvi, lakini pia kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tumepita tumewaelekeza, na tuna imani kwamba tutakaporudi tena tutakuta maendeleo mazuri. Kikubwa zaidi, natoa wito kwa wana CCM wote wa wilaya ya Magu waweze kujitokeza kwenye zile kazi ambazo wanaweza kuzifanya ambazo zitafanya kwamba kazi hii iende kwa kasi zaidi. Tusitegemee kwamba kazi zote wafanye mafundi, lakini kama wana CCM ambao tunahitaji maendeleo, na ukizingatia sisi ndio ambao tunasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia fedha hizi amezitafuta Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa nani taifa ambaye ni Samia Suluhu Hassan ili aweze kutoa zile changamoto za wananchi za kutoa michango kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waje wasaidie kazi hizo ili kazi iende kwa wakati, ili madarasa haya yakamilike na wanafunzi Januari wawe madarasani.
Mimi.
Kwa jina naitwa Sumai Sai na mwakilisha afisa elimu katika ziara hii ya mkuu wa wilaya, ambapo tangu asubuhi tumekuwa tukitembelea shule za sekondari na tunaangalia ujenzi wa madarasa, ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu ametupatia kiasi cha fedha shilingi bilioni 2.46 na tutajenga vyumba vya madarasa 123. Hii ya mkuu wa wilaya tumebaini mapungufu mengi na changamoto nyingi, lakini zote hizi halmashauri inazifanyia kazi. Na ujenzi ni kama mnavyoona, ujenzi unaendelea vizuri katika maeneo ambayo wamepata saruji kwa wakati, na kuna mapungufu mengi ambayo yamejitokeza, lakini halmashauri inafanyia kazi. Sasa baada ya vyumba hivi vya madarasa kukamilika, tutakuwa na asilimia 80 ya vyumba vya madarasa, lakini bado tuna shule zingine 6 ambazo zinajengwa nazo zinatarajiwa kufunguliwa katika mwaka wa fedha ujao. Sasa kwa hali hiyo tutakuwa tumepunguza kwa asilimia kubwa upungufu wa madarasa. Nitoe shukrani tu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutupatia fedha hizi ambazo zimeleta nafuu kubwa kwa wananchi. Wananchi wamejitolea, wamechangia, lakini serikali imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaondoa upungufu wa madarasa. Asante.